Kwenye ile gari ambao nilikuwa nimepewa na yule mtumishi wa Mungu, kulikuwa na damu ya mwanadamu.
Yes. Ehe. Oh, damu ya mwanadamu.
Kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi.
Kaburi.
Ilipogonga chini alafu ikapasuka, zile damu zikamwagikia vitu na ikawa sasa inanuka.
Vitu kwa gari ndani. Oh.
Sasa hapa kuna maiti na watu wakatokea kwa hii gari.
Kwa hiyo gari yako sasa.
Sasa hii gari ambayo nilikuwa nimepewa ile inanuka kama maiti, kuna mtu wako hapa amekufia hapa ndani, na hii damu maiti, maiti yako ndani.
Maiti. Oh, maiti ako ndani. Oh.
Wakiangalia damu imemwagikia zile manguo na zile viatu.
Yes.
Mwingine anakuja anasema angalia miguu za watu mpaka sehemu za siri ziko ndani na hakuna mtu ameona
Ndani. Ziko ndani. Wow. Walikuwa wanataka kukuua hapo hapo.
hapo hapo. Maana wanasema wewe ndio, nyinyi ndio wale ambao wana sacrifice na mnaua maalbino, mnauza Tanzania.
Mna sacrifice.
Kwa mimi ni muuaji na mimi na nimepatikana na mwili za watu kwa gari,
Mpatikana na miili za watu kwa gari. So mpaka damu ameona.
damu ameona iko.
So wako sure umewatoa watu sacrifice
Nimetoa watu sacrifice
kwa mkutano.
kwa mkutano. Jamaa alinipiga kidogo, alinipiga sana jamaa mmoja, askari mmoja hapo sana. Naambiwa tumesomewa mashtaka ya kwamba umepatikana na mwili za wanadamu na umepatikana na damu na vitu vingine,
Mashtaka. Nyinyi mna sacrifice watu kama mmenyamaza.
iko hivyo.
Wa.
Na ndio maana wakasema, ndio maana kumbe alikuwa anaimba kaburi ni tajiri,
Oh, kwa sababu wana sacrifice watu.
mna sacrifice watu. Yule wa sehemu nyeti unatokea ndio utokee.
Oh, ukiwa prison sasa. Oh, wamekupea paka jina.
Mpaka jina.
Mtu wa kusacrifice.
Yeah.
Sehemu nyeti ni wewe.
Yeah. So sacrifice ndio na maana napanda.
Kwa sababu ya sacrifice ndio maana unapanda. The more una sacrifice unapanda.
Ndio napanda.
The more unatoa to sacrifice ndio maana unapanda.
Ndio napanda.
Wa kaburi ni tajiri. Hitmaker
Amepatikana.
na viungo za binadamu kwa gari.
Sehemu nyeti.
Ame sacrifice albino.
Kwa albino.
What? Welcome back again, good people, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. Thank you, thank you so much. I really, really appreciate your support. I don't take it for granted. Thank you so much. Today in our show, we have this amazing guest who is ready to shock you with his story. Wanasemanga KG, kwani kila siku ni za kushock tu? No, sio za kushock. Kila siku sio za kushock. Kuna zingine naweka paka za couple, nini love, nini. Nimeweka story nyingi. So lazima tu mix. Ndio ile yenye itakushika ama itakubamba itakuwa fiti. Welcome as we start our show, and I believe because it's all about learning, you're going to learn so much from this show. Hey, Apostle, how are you, sir?
Yes, I'm good.
Karibu kwa show.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako.
Pia mimi nashukuru.
Umechapa luku.
Nashukuru Mungu.
Hey, hey, you look smart.
Ndio. Yeah. Asante sana.
Hey, hey, na feel kama na feel kiwaru, ningekuwa mimi nimevaa.
Basi Mungu atasaidia pia na wewe.
Mungu atasaidia, sio? So leo najua kuna mambo mengi ya kushare na our viewers.
Yes.
Ni very shocking, maana ni kitu ambayo ilienda mtandaoni, kitu ambayo ilikuwa kwa news, na kuna mtu anashangaa huyu ni nani?
Yeah. Kweli.
Mi ningependa tu kwanza, hata kabla useme majina, tupe tu, tuonyeshe tu tamu tamu tu nyimbo zako tu, watu wakutambue.
Okay, nyimbo zangu ziko kama oi wolololo, wanadamu ni wale wale, achana na mambo yao, shughulika na mambo yako, yelele.
Ala.
Ingine, kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi.
Kaburi. Mtu ako like. Ndio uimbe hiyo song. Ndio uimbe hiyo wimbo. Shida ilikuwa ni nini? Kwa sababu tumaisikia nyimbo.
Hiyo wimbo ndio niimbe, ilikuwa historia ya kwangu. Nilipokuwa nimezaliwa sikutembea kwa muda mrefu. Na basi ilipofika umri ambao naweza nikatembea, kwa bahati mbaya sikutembea. Basi nikawa nazikwa nikiwa niko mzima. Ina maana nazikwa nusu. Kule nyumbani nikaambiwa kwamba ni vizuri wanichimbie tu shimo waniingize ndani, angalau miguu zangu zipate nguvu, na haikuwezekana.
Okay.
So wimbo huo ilitoka Kwa matatizo ambayo nilipitia katika maisha Ndio.
katika maisha ukiwa mdogo. Sawa sawa. Story yake kwa hiyo link ambayo iko pale kwenye comments, unaweza pata hiyo story hapo ambayo ni full story ambayo ya maisha hapa hivi. Lakini leo uko hapo kwa mambo mengine.
Yes.
Maana we ni msanii mkubwa, sio msanii mdogo.
Ndio. Nashukuru Mungu.
Na we ni mtu ambaye umepitia a lot of things, eh?
Yes.
Na kuna mambo ambayo yamekukumba tu juzi tu, sio mbali vile.
Yeah. Sio kitambo sana. Ni miaka zimesonga kidogo.
So tunataka tujue what happened. Ndio ujipate unalaumiwa, ndio ujipate na madamu za watu kwa gari, ndio ujipate mpaka watu wanasema ulikuwa na sehemu nyeti za siri za wanawake.
Okay. Yes. Ndio. Ndio.
What happened?
Okay.
Tueleze kutoka mwanzo.
Mtazamaji wangu na msikilizaji, jambo hili ambao nataka kukuletea ili ukapate kuelewa vyema. Nilikuwa mwimbaji ambao nilikuwa ninaitwa kwenye mkutano. Na Bado nipo.
Ulikuwa kwa hivyo sasa hauko tena? Oh.
Na lakini wakati ule ilikuwa mikutano zote nyingi zile kubwa ni kama mimi ndio nilikuwa nazipanga, kwa sababu wahubiri waliniamini sana na watumishi wa Mungu wakaniamini sana.
Wenye unasema ulikuwa tunashangaa kwani ulihama?
Nikisema naleta mwimbaji hata kama natoka Tanzania, walikuwa wanakuja kwa sababu ya jina langu.
Okay.
So walinitrust pia watumishi wa Mungu, wakasema ya kwamba basi huyu ndio mtu tunafaa kumtumia. Na nashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa siku moja nimeamka vizuri tu na nikashughulika hapo tu hapa town, maana wakati ule CD tulikuwa tunauza sana.
Okay.
So nikawa nashughulika na mambo hapa na pale hapa Nairobi, na nikapokea simu kutoka kwa mtumishi wa Mungu mmoja ambao si vizuri nitaje jina, lakini ni vyema msikilizaji apate kuelewa ya kwamba niliitwa kwenye mkutano.
Yes. Yes.
Nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba basi kesho unaweza ukakuja Mombasa ili kuwe na crusade. Na yule mtumishi wa Mungu akatoa posta, picha zangu, na wakati huo ndio Kaburi ni Tajiri ilikuwa imeenda juu kabisa. Ndio ilikuwa top.
Oh, top.
Ndio ilikuwa top kwa zile nyimbo kwa wakati huo kwenye hiyo mwaka, Kaburi ndio ilikuwa top.
Sasa iko na views ngapi?
Na zaidi ya milioni 3 na kitu.
Wow.
Nashukuru Mungu. Na pale pale ikawa nimeitwa na yule mhubiri, basi nikapanda gari vizuri hapa Nairobi. Nilipopanda gari vizuri, nikaenda moja kwa moja mpaka Mombasa. Nikamkuta yule mtumishi wa Mungu, na pia alikuwa ameita pia waimbaji wengine. Sasa nilipomkuta, basi tukawa ya kwamba tuende kwenye hoteli. Maana nilifika asubuhi.
Yeah.
Nilipofika asubuhi yake basi akanipeleka kwenye hoteli, tukakunywa chai vizuri.
Yes.
Tukatulia tulia, ikawa sasa masaa imefika ili tukaende kwenda kwenye crusade. Maana crusade ilikuwa eneo moja inaitwa Magongo.
Yes.
Sasa pale Magongo ikawa ya kwamba mimi nipeleke wale waimbaji.
Yes.
Niwafikishe kwanza, nikishawafikisha alafu nirejee.
Yes.
Nikuje nichukue mtumishi wa Mungu.
Yes.
Maana ni gari ni yake. Ilikuwa gari ni yake. Wakati huo mimi sikuenda na gari langu. So akanipatia gari nipeleke wale waimbaji.
Yes.
Nikapeleka waimbaji, nikawafikisha.
Yes.
Lakini wale waimbaji mabegi zao zilikuwa zimebaki kwenye gari.
Okay.
Maviatu na mabegi, kwa sababu walikuwa pia wamesafiri usiku huo. Sasa wao bado hawakuwa wametafutiwa sehemu ya kulala. Sasa wakaamua zile mabegi waache kwenye ile gari mpaka baadaye ndio watafutiwe.
Gari. Yes.
So yule mtumishi akaniambia nipeleke, alafu peleka wale, alafu utakuja kunichukua.
Yes.
Mimi nikapeleka wale waimbaji.
Yes.
Nilipowafikisha mimi nikarudia mtumishi wa Mungu. Nilipokuwa njiani ndo narejea. Narudi kumchukua. Ndio miguu ya mbele ikatoka.
But before hizo begi mlikuwa mshamaliza mkutano?
Hatujaanza mkutano.
Oh.
Mkutano haikuwa imeanza. Ndio inaanza siku hiyo.
Oh.
That day, the same same day ambao ndio imefika, ndio mkutano ilikuwa ianze.
Yes.
Ina maana ya kwamba mimi pamoja na wale waimbaji wengine walifika pia asubuhi hiyo hiyo tu, hiyo asubuhi. So ikawa narudi, mimi sikuwa naelewa ni nini iko kwa gari, maana mimi nimepewa kifunguo tu nikaambiwa enda upeleke waimbaji alafu rudi. Mimi nikiwa njiani miguu ya mbele inatoka. Ilipotoka ikagonga chini na ile impact. Kale ka impact ilipogonga chini, kumbe kwenye ile gari ambao nilikuwa nimepewa na yule mtumishi wa Mungu, kulikuwa na damu. Na haikuwa damu ya mwanadamu. Kwa sababu mimi pia nilikuwa nadhani ni damu ya mwanadamu.
Oh, damu ya mwanadamu.
Sikujua kwa akili yangu, kwa sababu sikuelewa alibeba damu gani. So ikawa ilipogonga chini, ile chupa ikapasuka. Na ilipopasuka, maana ilikuwa nyuma ya kiti cha dereva. Ilipopasuka ikamwagikia zile manguo na zile viatu. Unajua na Mombasa ni joto. Sasa ina maana ya kwamba ni yule mtumishi ni kama alikuwa amekaa Mombasa kama siku mbili. So ilipogonga chini alafu ikapasuka, zile damu zikamwagikia vitu Na ikawa sasa inanuka.
vitu kwa gari ndani.
Sasa mimi nikachukua nikaenda kutafuta mechanic moja hapo tu kando, akuja nifungie, arudishe mguu afunge. Nikienda kumchukua yule mechanic, akakuja na wengine. Kumbe ile harufu imezidi, imetambaa, inanuka mbaya, Kuoza, imeoza.
Muozo yani.
Kumbe ile damu ilikuwa imekaa sana siku nyingi. Sasa tulipofika, nilipokuwa nakuja na wao, wao wakasema kwamba inaonekana hapa kuna maiti. Na watu wakatokea kwa hii gari sasa, hii gari ambayo nilikuwa nimepewa.
Hiyo gari yako sasa. Wakasema kuna maiti.
Na waliposema kuna maiti, wakasema ile inanuka kama maiti, kuna mtu wako hapa amekufia hapa ndani na hii damu. Sasa kwa sababu Mombasa watu wanapenda kuongea sana. Waswahili wanajua kuongea sana Kiswahili.
Waswahili.
Waswahili ndio maana wanaitwa Waswahili. Sasa pale pale watu wakaanza kutokea. Hii gari ni kama imebeba Maiti.
maiti. Oh, maiti ako ndani.
Maiti yako ndani. Wakiangalia damu imemwagikia zile manguo na zile viatu. Mwingine anakuja anasema angalia miguu za watu na hakuna, ni viatu tu zimemwagikia. Sasa unajua mimi hata mimi nashangaa nashindwa hii ni nini?
Miguu za watu. Aje sasa?
Aje nimepewa gari. Inawezekana kweli ziko na ni iko na binadamu, maana hata mimi sifahamu. Sasa kutoka pale watu wakakusanyana wengi. Maana unajua na Mombasa pia wakisikia mambo wakakusanyana watu wengi sana. Bado mimi sina ufahamu. Nilipoulizwa, maana niliulizwa. Nilipoulizwa nasema inaonekana maybe ni kuku ama inawezekana kuku imekufa ndani. Maana mimi nilipofika hapa hata damu sikuwa nimeona. Sasa mimi watu wananiambia damu na tayari wameniweka chini kule. Kutaka kuuliwa sasa.
Wewe uliniambia walikuwa before hata tuanze show ulikuwa unaniambia walikuwa wanasema mpaka sehemu za siri za wanawake ziko ndani.
Mpaka sehemu za siri Ziko ndani na hakuna mtu ameona.
ziko ndani.
Hivyo ndio mwanadamu anaweza akatungiwa mambo.
Kwa sababu tu ya ile damu aliona.
Sababu ya ile damu. Na wao hawajajua hii damu ni ya nini. Sasa basi pale pale Mungu akasaidia kwa sababu ilikuwa waniue. Watu wakakuja kusema ni wao ndio wanauza vitu albino. Maana ilikuwa wakati fulani albino, ilikuwa hiyo wakati ya albino, ati kuna biashara ya albino. Sasa wakasema inaonekana
wewe ndio unaua albino.
Na albino hapa inaonekana kuna albino ako hapa ndani. So ikawa Wanadamu ni wabaya.
wanadamu jo. Hey,
so pale pale ikawa ya kwamba maaskari wakakuja wakiwa wanataka kuniua. Watu wamekusanyana, watu ni wengi.
Hawakuangalia kwa gari kwanza,
Hawakuangalia, hakuna mtu aliangalia.
So ni damu tu.
Ni damu peke yake ndio ilipatikana Ndani ya gari.
walipata ndani ya gari.
So hii mambo wanasema eti sehemu nyeti.
Ati nyeti, hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu kama ingekuwa sehemu nyeti leo ningekuwepo mimi.
Bwa.
Ningekuwepo leo, singekuwepo leo. Kwa sababu unajua kwamba wakati yule bwana mwenye gari alipoitwa ndio sasa ilianza kujulikana. Lakini elewa ya kwamba tayari waliokuweko kwenye scene walishapiga picha, wameshaongea. Sasa mwenye gari anapokuja anapata tayari aliyepatikana nayo na hiyo gari pamoja na damu, sio yeye, ni mimi.
Yes.
Sasa ina maana jina langu tayari ishaharibiwa na ikaenda kwenye media zote, maana ilikuwa imetumwa haraka haraka kwenye media zote, kwenye maredio, kwenye media.
Haribiwa.
Sasa wakati mimi, kwa sababu gari ilipoharibika na watu wakawa wamekuja wengi wanataka kuniua, polisi wakakuja wakapiga risasi juu ndio watu watawanyike.
Walikuwa wanataka kukuua hapo hapo.
Hapo hapo, maana wanasema wewe ndio, nyinyi ndio wale ambao wana sacrifice na mnaua maalbino, mnauza Tanzania.
Mna sacrifice.
Sasa ikawa ya kwamba pia unajua sasa na pia na mimi na Watanzania ni marafiki. Na tena naimba, tena niko na jina.
Alafu uko na jina.
Sasa wakaona hii basi ni kweli, kama kweli huyu mtu inawezekana anafanya hivyo.
Yes. Kama umepatikana damu kwa gari, umetoa wapi?
Damu uko nayo kwa gari, Umetoa wapi?
Wa.
Watu wengi walidhani, hata wengine walidhani gari ni ya kwangu. Gari haikuwa ya kwangu. So ikawa ya kwamba pale kidogo kidogo walipopiga risasi juu, ikabidi ya kwamba nichukuliwe niingizwe kwenye gari haraka haraka. Ile gari tumeiacha pale.
Okay.
So ile gari ikavutwa na maskari, tukapelekwa Central. Tulipopelekwa Central ndo nikapata nini zimejaa, makameras kila mahali. Imejaa cameras. Kumbe inangoja mwenye amepatikana na mwili za wanadamu
ambaye ni wewe, Wa.
ambao ni mimi. Mimi sina ufahamu yoyote. Kufika ninapata media zote zimejaa. Alafu polisi, mkuu wa polisi akakuja akaniuliza, iko wapi hawa watu mmeua? Nikamwambia mimi hakuna mtu tumeua. Sasa nikamwambia hata mimi ni mwimbaji na nimepewa tu gari nipeleke waimbaji nini. Akasema hapana. Lakini elewa, habari imeshaenda, imetangulia.
Wewe ni muuaji.
Ya kwamba mimi ni muuaji. Tukafika Central, tulipofika Central ikawa sasa nitafute. Niende nitafute yule mhubiri. Maana mhubiri naye anakaa, amekaa, anajiuliza mbona nimekaa sana, nimekawia.
Yes.
Sifiki. Na yule mhubiri simu yake ilikuwa imezimika, haina moto. So ikabidi ya kwamba mimi na flying squad tuende mpaka kwa hoteli mahali nilikuwa nimemwacha.
Okay.
Tukampata na yeye ametoka, ameelekea kwenye crusade. Maana ameona kama nimechelewa, nimepitia wapi.
Yes.
So yeye amechukua gari ingine, amechukua taksi hapo akakimbia nao kwa crusade.
Yes.
So nikamwambia basi najua mpaka crusade mahali ipo. Nilikuwa na maskari kama wanne hivi. Mimi niko kwa boot, kule kwa boot. Nimewekwa huko.
Umelalishwa hapo.
Maisha bwana, hii ni maisha.
Kijana lala hapo.
Lala kule, ni nyinyi ndio mnaua watu, nyinyi mmeua watu wa kutosha.
What?
Sasa hiyo nimekanyagwa vizuri.
Wa.
Tukienda kwa crusade tukapata hiyo mtumishi. Elewa ripoti ilienda ya kwamba mimi ni muuaji na mimi na nimepatikana na mwili za watu Kwa gari.
Nimepatikana na mwili za watu kwa gari. So paka damu ameona.
Damu ameona iko.
So wako sure umewatoa watu sacrifice.
Nimetoa watu sacrifice
kwa mkutano.
Kwa mkutano.
My God.
Sasa yule mtumishi wa Mungu tukampata. Akashikwa akawekwa ndani. Tukaambiwa hakuna kuongea. Usiongee na huyu. Alimuuliza unamjua huyo eh? Na huyo eh.
Lakini hakuna kuongea. Tukafika mpaka, tukarudi mpaka pale Central. Sasa tukakuwa separated. Jamaa alinipiga kidogo, alinipiga sana jamaa mmoja, askari mmoja hapo. Sana, na yule bwana naye akawa anapigwa sana. Na kwenye hiyo harakati hiyo, ikawa ya kwamba pastor akasema mimi hizi vitu, kuna mganga aliokoka kule Kibwezi, eneo moja inaitwa Changinywa. Sitawahi sahau hiyo jina sababu ya hiyo jambo linitendekea. Changinywa. Na wale maaskari wakasema lazima wafanye investigation.
Yes.
Ikabidi wachukue, mi wameniacha kule cell siku kama mbili. Nilikaa siku nyingi, lakini hawakuniamini.
So hata hawakukuamini after hata umewaeleza ukweli.
Mimi hawakuniamini. So mi wakaniweka, wakachukua yule pastor. Wakawa wanaenda nayo mpaka kule, wakahakikisha gari ya serikali imewekwa mafuta. Wakaenda mpaka kule Changinywa. Walipoenda, mimi pia nilikuwa najua ni kama nimeenda. Ni kama mimi hii story ni kama ni ukweli.
Imeisha hiyo. Oh, ni ukweli.
Kwa sababu mimi sijui.
Oh.
Lakini nilipouliza huyo pastor, yeye akaniambia kwamba hii damu yule mganga alisema ni ya mbuzi. Sasa ikawa wameenda, waliporudi, askari mmoja akakuja akaniambia, wewe una Mungu sana, una bahati. Kwa sababu tayari hii damu tulikuwa si hata sisi tulikuwa tunajua ya kwamba ni ya binadamu. Lakini tumeenda mpaka kule. Elewa, tumeshaenda kotini. Siku hiyo hiyo tulienda kotini. Sasa kesho yake ndo wanaenda Changinywa huko huko. Lakini tayari kotini
Mhukumiwa.
tumeambiwa, tumesomewa mashtaka ya kwamba umepatikana na mwili za wanadamu na umepatikana na damu na vitu vingine.
Mashtaka. Nyinyi mna sacrifice watu kama mmenyamaza.
Iko hivyo.
Wa.
So dunia yote imeshaniona mimi ni mbaya.
Ni mbaya. Wewe ni muuaji yani.
Muuaji.
Yes.
Ina maana hata familia yangu wanajua huyu ni muuaji.
Yes.
Na ndio maana wakasema, ndio maana kumbe alikuwa anaimba Kaburi Tajiri.
Oh, kwa sababu una sacrifice watu.
Mna sacrifice watu. Hii dunia achana na ina mambo mengi.
Ai.
Kuna watumishi wa Mungu hata nilikuwa nakutana nao wanatoroka.
Wacha.
Nilipotoka nilikuwa nakutana nao na wanatoroka.
Aya. Unaona utawaua.
Naona kama mimi nitawa sacrifice.
Utawatoa sacrifice. So ukipatana nao wanatoroka.
Wanatoroka. So yule mtumishi wa Mungu aliporudi, waliporudi yule askari akanieleza hivyo.
Oh my God.
Akaniambia wewe una Mungu, unapendwa na Mungu.
Yeah.
Na wale government chemist pia wakakuja.
Yes.
Walitoka Nairobi wakakuja. Walipokuja wakapima
Hiyo damu.
damu, wakapima. Huwa ninasema ni Mungu kwa sababu mtu angetamani kupewa promotion angeandika ni ya binadamu na angepewa promotion kazini.
Haki.
Kwa sababu elewa, ile ilikuwa moto Kenya mzima, TV zote, radio zote, dunia yote inaangalia Mombasa, watu wamepatikana na mwili za watu na semineti.
Kwa gari ya mwimbaji.
Gari si yangu, lakini watu wote wanajua gari ni yangu,
So yani zimepatikana kwa gari yako.
kwa gari yangu.
Yes.
Sasa na wanajua ni huyo mwimbaji. Yule pastor mwingine hatajui sasa.
Si wewe ndio ulipatikana nazo.
Maana mimi ndo nimepatikana nazo kwa gari.
So wewe ndio muuaji. Wewe ndio una sacrifice watu.
So mimi ndio nikaonekana kama mimi ndio na sacrifice. So yule mtumishi wa Mungu alipokuja, walipoenda ikagunduliwa ya kwamba ile haikukuwa damu ya binadamu.
Yeah.
Na Kenya chemist wakaipima wakapata ya kwamba ilikuwa damu ya mnyama. Iliposemekana hivyo, wakaandika, ikawa kama kesho yake turudi kwa koti.
Good.
Maana hiyo ilikuwa moto, sasa si ya kuweka. Ikabidi turudi kotini. Tuliporudi kotini, kumbe media wameshaambiwa ya kwamba ile case si damu ya binadamu na kuna mwili ya mwanadamu pale.
Yes.
So media hawataki kukuja tena.
Hapana, si wanaona hiyo sio good news.
Hiyo sio good news, haitaenda.
Haitaenda.
Kumbe mimi nadhani hiyo kumbe nyinyi mnatakanga zile mbaya mbaya ya kuuza.
Wanaona hiyo sio good news.
Hiyo sio good news.
Hapana. Tulitaka yenye wamesema ya kwanza.
Hii ya kwanza.
Hii ya pili, Media. Ay, wachana media.
Na ndio maana hata mtu akifufuka hawasemi, hawatakangi vitu nzuri.
Mtu akifufuka wataenda.
Akifufuka.
Nasema hapana.
Lakini akipona mbona waendi?
Wanatakanga hot news.
Hot news.
Yes. So unajua wewe hot news washapata.
We. Sasa hakuna haja tena kurudia hiyo ingine.
Hapana, eti sio hiyo, aje na sisi tushasema ni hiyo.
Sasa pale tukiwa pale ndio lawyer mmoja akasema, akatuambia, maana lawyer alijitolea. Akasema hii kesi hawa watu mmewadhulumu kwenye jamii, mmeharibia watu hawa majina. Kwanza huyu maana jina lake inajulikana, mmemharibia.
Yes.
Nyimbo zake sasa hazitatumika.
Yes.
Sasa inabidi ya kwamba tustaki. Mimi sasa ni wastaki.
Yes.
Utastakiaje
Government.
government? Sasa hapo nilitoka nililia. Nililia jamaa akiongea, nikalia, nikamwambia Mungu, bado tu nitatokea. Bado tu nitatokea. Kama sijakufia hii, nitatokea. So ikawa ya kwamba yule mtumishi ilipojulikana ya kwamba ile ilikuwa ni nia. Unajua crusade hapo haikuendelea, si imeisha.
Pastor ameshikwa.
Wale wasichana wote na nguo zao ziko kwa gari. Hawataki kukuja maana wanajua wakikuja naye watashikwa.
Oh, watashikwa.
Naye wakatoroka.
Wakahepa. Wewe beba mzigo wako.
Wakahepa. Kila mtu sasa hizo manguo zilibakingi kwa hiyo gari ya pasa si aliwapelekea.
Viatu, manguo, chukua.
Kila kitu iko hapo. Chukua kaa hapo. So ikawa ya kwamba yale mambo yaliendelea pale.
Yalikusukuma.
Yalinipeleka mbio.
Ulala ndani siku ngapi before hata hii
Karibu wiki moja na siku kama nilala kama siku 12 hivi, 12, 13.
Oh.
Lakini naye nilikuwa nakaa na wale wa jamaa mbaya.
Aje.
Wale wabaya. Mtu anakuambia na kumbe hata wanaogopanga. Maana tayari kumbe tukipelekwa tayari ripoti imeshafika mpaka huko kwa prison.
Prison. Ule ni muuaji.
Wanasema huyu wacha, wewe unasema muuaji. Huyu imepatikana kama ziko live, sehemu nyeti amebeba kwa sufuria.
Kwa gari. Wacha. Wacha.
Wakaogopa. Kumbe unajua kuingia huko unapigwa. Lakini tulipoingia kila mtu anakaa kando. Mimi naona watu wanaenda kando kando. Wanasema we huyu atawamaliza hata moto. Huyu atawamaliza hapa wote. Hii seli yote mtakuja mpatikana hapa nyinyi wote mmekufa.
Wanaogopa.
Niliogopa sana. Kwa sababu huyu ni hatari. Tena unajua watu nao wanajua kuelezea. Wamepata albino baada
Pastor.
albino ako live lakini sehemu nyeti imeondolewa.
Oh, wanaona watachukuliwa zao.
Wanasema zetu.
Ila ni kali.
Maisha. Life, maisha achana nao baba.
Wanasema acha nikae mbali, nitoke na mali yangu yote.
Kae mbali, usikaribie. Mimi hata nilikuwa nalala kando peke kule kwa mwisho kwa kona.
Hakuna mtu anakusumbua.
Wale wengine wamejifinya na mikono.
Wanaogopa.
Wanaogopa, wanasema huyu bwana, huyu atachukua yetu.
Hii kitu imenifurahisha.
Na hata wale walikuwa askari walikuwa wanakuja, walikuwa wamepeana jina. Yule wa sehemu nyeti. Yule wa sehemu nyeti, unatokea ndio utokee.
Oh, ukiwa prison sasa. Oh, wamekupea paka jina.
Paka jina.
Mtu wa kusacrifice.
Yeah.
Sehemu nyeti ni wewe.
Yeah. So maisha, kuanguka kwa mwanadamu ni kidogo.
Yeah.
Na unaweza ukaangushwa na wanadamu waliokuinua tu.
Na ulikuwa unakula vizuri huko?
Hapana. Hakuna kukula vizuri.
Ukienda kwa line wanahepa, pea ule kwanza.
Wewe uanze kukula.
Pea ule.
Wakawa wanataka kunipatia mimi niwe mkubwa wao.
Pata. Pea ule chakula first. Akishatoka.
Siku ile siku ambayo nilikuwa nataka kutoka, wengine walikuwa wanasema afadhali vile ameenda. Na walikuwa wanajua sitarudi. Maybe nitahamishwa nipelekwe tena.
Inani noma. Inani noma. Inayo. Basi Mungu tu amekusaidia.
Ni Mungu Baba.
Oh, wanashukuru Mungu umetoka.
Wewe wanashukuru Mungu, afadhali huyu ametoka. Hata kama anapelekwa, akitoka huko kotini anapelekwa jela ingine. Walikuwa naomba nisirudi hapo.
Yaani wabaya wanakuogopa.
Ogopa. Kwa sababu ya story imekukiwa, imepikwa.
Oh, waliona kwa news.
Waliona kwa news na tena wakaambiwa ya kwamba kuna jambo imefanyika Central, Mombasa.
Wanaogopa.
Wanaogopa, nasema Mombasa.
Mombasa.
Tena
Akuje huku.
ako hapa.
Ay, ay, ay. Wacha nikae tu nitoke na sehemu zangu zote. Nikiwa hai, nikiwa na mali yangu.
Ukiwa hai. So maisha ni mtihani.
How did you survive?
Nilisurvive kwa sababu
Wakati sasa uko kule, stress.
wa familia.
Ulikuwa na bibi saa hizo?
Nilikuwa na mke.
Sasa bibi, parents.
Elewa kwamba mpaka watu wa familia. Elewa mpaka watu wa familia.
Yeah.
Wengi waliamini kwa sababu tayari imeshaenda kwa.
Yes.
Na unajua mtu yoyote ukisha hit kwa wimbo ama kitu yako imefaulu, lazima watu watasema kuna vile.
Mtandaoni. Yeah. Yeah.
Watasema kuna vile. Sasa iliponipata na nilikuwa niko juu, wakasema basi ni hiyo. Ni ile damu wanachinjanga watu ndio imempatia fame.
Oh.
Sasa ikawa kwamba hata familia
Walikushuku.
watu wengi walishuku, walinishuku.
Waliona ndio maana amebobea sana.
Amebobea sana.
Kwa hivyo
Alafu anakuwa, unajua ni neema ya Mungu pia ni tofauti. Unapata naingiana na watu wa maana, watu wakubwa.
So anaona kwa sababu ya sacrifice, ndio maana unapanda.
Sacrifice. Ndio maana napanda.
The more una sacrifice unapanda.
Ndio napanda.
The more unatoa to sacrifice ndio maana unapanda.
Ndio napanda.
Wa.
So ikawa ya kwamba mpaka mke aliambiwa kwamba huyo mtu hatawahi toka.
Ay, ay, ay.
Sasa chukua, hata uza ile gari. Walikuwa wamemwambia auze hata ile gari yangu. Hiyo wakati hiyo nilikuwa na gari fulani. Wakaambiwa auze hiyo gari aende nyumbani.
Enda. Wa.
Maana kanisa, nilikuwa na kanisa. Kanisa naye ikawa watu wamekuja wanataka kuchoma.
Wa. What?
Niliona mambo mengi nyumbani, wakawa wameenda huko wanachoma. So nilipitia mambo mengi, tortured kwa mawazo, na ndio nirudi nianze pia kutembea. Maana kutokea pia kwa watu haikuwa rahisi. Lakini kwa sababu ilikuwa ya uongo, mimi nikaamua nitokee. Hata town nilikuwa ninaingia, watu wananiuliza, ulitokaje? Ni wewe ama ni ghost?
Eish.
Kwa sababu hawa hawakutangaza ya kwamba hatukupatikana na hatia. Siku ambao kesi iliisha, watu wa media wote hawakukuja. Kulikuwa na mtu mmoja tu ya Nation ndiye aliandika. Na yeye aliandika ya kwamba zile vitu walipatikana nazo hazikuwa vitu vya wanadamu.
Yes.
So ni karatasi.
Na sio kila mtu anasomanga karatasi, newspaper. Lakini sasa kwa media ilibaki ya kwamba huyo mwimbaji yeye anakuwa ana sacrifice Na sacrifice watu, ndio maana anakuwa juu.
Anaua watu.
So ikawa ya kwamba hilo jambo ilinipiga sana. Kitambo nitokee kwa watu, nianze kuambia watu. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja, samahani leo nimepigiwa simu ya kwamba amefariki. Ni baadhi ya watumishi wa Mungu ambao walinisaidia. Anaitwa Bishop John Okech. Mungu amsaidie. Na ni baba mzuri sana. Na yule mzee aliposikia, maana mara nyingi nilikuwa naenda kwa kanisa lake. Na yeye pia pale kulikuwa na dada yetu Anastasia Mkoba pia anashiriki pale. So waliposikia hata Anastasia alikuja na wengine waimbaji wengine, wale ambao walinijua, kuna wale ambao wanakujua ya kwamba hii kitu huyu hawezi fanya hivi. So walipokuja wakaona vile kesi ilienda. Na yule mtumishi wa Mungu akaniambia, Mungu atakusaidia, lakini hii jambo ni ngumu kwa sababu kusafisha, mungetafuta wale zile media
Wakuje tena.
Wakuje tena. Elewa ya kwamba tayari kesi imeisha, lakini media hakuna hata moja.
Hawataki kuja kukilia.
Hawataki kuja, maana na wao yule lawyer aliposema ya kwamba tustaki hao. Elewa media zote, utastaki gani? Alafu tena unapigana na serikali, maana sasa inabidi ya kwamba ni state, you against state, na wewe unaishi kwenye hii state Kenya, utapatikana kweli? So nilisikia kitu kiniambia Niachana nayo.
Wachana tu. Mungu atakulipa.
Mungu atatengeneza njia, jina. Kama shetani alitaka kupitia hiyo ndiye achafue, Mungu kuna vile atafanya ili itengenezwe. So nikawa nimetoka na nguvu. Na mimi sikuwa naogopa.
Yes.
Kwa sababu hata nyumbani nakumbuka nilienda. Hata kule nyumbani ikasemekana ya kwamba kuna mtoto alipotea. Na yule mtoto alipopotea ikasemekana basi inaonekana mimi ndio nilimchukua.
Wow.
Kwa sababu wakati huo nikaonekana nimetembea nyumbani. So akapotea kama mwezi moja. Na alipopotea ikawa ya kwamba wanasema huyo ni kama ndio pia alichukua huyu.
Oh.
Sasa walipokuwa wanataka kuchoma boma, nyumba, boma, maana mpaka baba. Sasa baba akaambia hata kama ni mbaya ni mtoto wangu.
Yes.
Kwa sababu mandugu zangu walikuja kwenye kesi, watu wengi walikuja. Lakini sasa elewa ya kwamba hii ni familia ndio walijua. Lakini entire Kenya na dunia mzima hawakujua kama kesi iliisha. Ya kwamba zile vitu zilipatikana hazikukuwa mwili za mwanadamu. Na pia gari haikukuwa yangu. Ina maana watu wengi walikaa wakijua gari ni langu, kila kitu imepatikana pale ni mimi ndo nilikuwa nayo.
Yes.
So hawakuelewa ya kwamba nilikuwa na mtu fulani ndiye alikuwa ameniita. So yule msichana alipopotea akamaliza miezi kama, kumbe alikuwa anakuwa na kifafa.
Okay.
Epilepsy. Sasa kumbe kwa boma yao kando kulikuwa na shimo. Sasa alipokuwa anapita akaanguka kwa shimo.
Wow.
Na akakufa kule. Sasa baadaye ndio alipopatikana, ndio hiyo kesi angalau nyumbani ikawa ikaisha, ikasemekana basi tulikuwa tunamwekelea bure.
Yeah.
So katika maisha hii maisha ni vita.
Na ule pasi?
Yule pasi tuliachwa pamoja.
Oh.
Kwa sababu hakukuwa na kesi.
Alikuwa Mkenya tu?
Alikuwa Mkenya.
Oh.
Na alikuwa anakuwa Zambia.
Oh.
Sasa alikuwa anaishi Zambia na akawa anaweka mkutano. Sasa pia yeye kwa sababu hakukuwa na kesi.
Yes.
Na yeye tukaachiliwa hivyo.
Mkaenda hivyo.
So mimi tuliachana naye Mombasa.
Kutoka kwako kule ndani, after sasa watu labda, okay, now after umetoka sasa ndani, reception kwako ilikuwaje ya watu?
Yes. Watu walikuwa wananiogopa.
What about those your friends ambao walikuwa wanaimba na wao?
Wale tulikuwa naimba na wao, wengine walijitenga.
Okay.
Kwa sababu elewa ya kwamba hawana hakika. Wengine walisema inaonekana ni kama kuna pesa ilitumika. Wengine walisema, maana unajua pia kila mtu ako na thought yake.
Yeah.
Lakini wengi waliojua baadaye ndio walisema kweli. Maana walikuwa pia wanakutana na yule mchungaji, wengine wanakutana na mimi, na wakajua baadaye ya kwamba haikuwa ukweli. Lakini kitambo wakuja wajue haikuwa ukweli, ilini cost.
Okay.
Maana nilikuwa naweza kuenda kwa mkutano, unasikia mwingine anasema mimi siwezi kuimba na yule mtu anakunywanga damu, anatembeanga na damu, kuua watu.
Yeah.
So ilifanya mpaka watoto wangu kuenda shule, mpaka watoto walifukuzwa shule.
Wow.
Waliambiwa tumesikia baba yenu yeye anatoa watu sacrifice.
Yes.
Sasa hata watoto walikuwa wametengwa mpaka wako wanaenda shule. Ile shule ambao walikuwa wanasoma wakarudishwa nyumbani.
Yes.
So ili torment sana. Ilinisumbua mawazo na lakini kile kitu niliamua kuwe kubaya, kuwe kubaya, lazima nijitokeze.
Yes.
Hata kama imekatwa, inaweza ikamea tena. Naweza kujipuka.
Wale wenye walikuwa na kuinvite kwa events, churches.
Wengi sana hawaku invite. Nikarudi sasa tena mimi peke yangu, naweka mkutano kwa barabara.
Wow.
Kwa sababu wale sasa big fish hawataki kushirikia, kuassociate na mimi.
Kwa associate na wewe.
Sasa ikabidi mimi wanakuja wananipata tena niko kando ya barabara. Tena naimba wimbo Kaburi ni Tajiri, wanadamu ni wale wale.
Yes.
Nasema sasa ni mimi niko hapa sasa. Ile ilikuwa uongo. Ilibidi mpaka sasa mimi mwenyewe niingie niende kwa watu. Sasa baadaye walipoona hivyo ndio wakaanza kurudi sasa.
Yes.
Wakaanza kurejea.
Oh.
But ilichukua time. So waimbaji wanaweza kuanguka kwa kitu kidogo sana.
Now that kulikuweko na flow ya shows ama kipesa wakati ulikuwa hayo mambo yaja happen.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Ilikatika wakati ulitoka?
Ilikatika sana. Ilikatika sana. Ikabidi nitoke kwenye nyumba pia nilikuwa naishi, wakati huo sikuwa nilikuwa nakomboa. So ikawa nimetoka kule tena niende kwa bei rahisi.
Bei rahisi kidogo, bei ya chini.
Alafu elewa watoto tano pia wanakupatia stress, wanakuuliza daddy, kweli uliua?
Kweli ulifanya? Wa.
Inabidi ya kwamba kama sio Mungu, watoto naye wanaweza kutoroka kwa nyumba.
Oh, wanadhani baba atatuua.
Maana waliona kwa TV.
Waliona kwa TV. Wanaona.
So ile kitu hakuenda.
Bibi aliendanga by the way. Oh.
Huyo mama hakuenda, yuko.
Mpaka leo.
Na hata hawezi enda.
Yeah?
Hawezi enda yule. Kama alipita hii hawezi akaenda. Maana hiyo ni mtihani kubwa sana. Mpaka
Yeye mwenye.
wale walikuwa na tunaomba na wao wanasema wewe unaomba nini?
Nikuulize, wakati sasa hii imehappen, yeye alikuamini?
Yeah.
Aliamini story ama alikuamini?
Yeye aliniamini.
Nini ilifanya mpaka akuamini?
Aliniamini kwa sababu hajawahi ona hiyo, hajawahi sikia.
Oh. Unajua nimeuliza hiyo swali. Nimeuliza kwa sababu mtu ako like kama familia yako ama kama wameona kwa TV. Eh? Nini itafanya asiamini hicho chenye ameona mpaka iko kwa TV akuamini wewe?
Mpaka mimi nilipokuja ndiye aliniamini.
Oh.
Yeah.
Oh, kwa hivyo alikuwa ameamini TV mwanzo.
Lazima unajua vile iliwekwa, lazima kila mtu angeamini.
Yes.
Alafu then that scenario vile kulikuwa kunafanyika. So waliamini hii ni kweli.
Kama iko kwa TV.
Kama iko kwa TV.
Damu ndio hiyo.
Redio zote baba, nilitangazwa saa 1, saa 3. Main ndio ilikuwa headline.
Hiyo siku.
Siku mbili headline.
Kaburi ni tajiri. Hitmaker.
Amepatikana.
Na viungo za binadamu.
Sehemu nyeti.
Kwa gari. Amesacrifice albino.
Albino.
What?
It's a life. But maisha ni mtihani.
Maisha ni mtihani.
Inawezekana pia kuna mtu aliwekelewa na anaoza, yuko gerezani saa hii. Unajua ile kama ingekuwa ni Mungu, basi sijui ningefungwa miaka ngapi? 70, kuna kuanga na 70.
Inaitwanga life in prison.
Life in prison. Kama niliona mjamaa mzee mwingine alitoka juzi na 40 years. Alikaa 40 years. Ajui hata watu. Unajua unaweza kusahau hata kujua mtu.
By the way. Mtu umekaa 40 years hujamuona.
Hujamuona, utamjua aje? Mzee hata anacheka lakini kama ndiye anataka kulia. Kwa sababu maisha ya kule si rahisi. Sasa kuna watu wengine wako huko na sio kwamba walifanya. Mimi naweza kukwambia asilimia kubwa ya walio gerezani hawakutenda.
Alafu turudi hapa hivi.
Yes.
Unajua saa hizo ulikuwa top.
Yeah.
Ulikuwa sasa wewe ndio unashirikiana wakubwa.
Ndio kusema. Ndio kusema.
Ulikuwa ndio kusema hiyo time.
Ndio kusema sasa.
So tuseme hiyo time Tuseme hiyo time ulikuwa ungelipwa kama how much kwa show?
Unga yote imemwagika.
Pesa ndogo.
Hapana. Siwezi sema kwa sababu hiyo ilikuwa ya mfuko hiyo wakati. Sasa hii naweza kusema watu wakanidharau. Maana saa zingine mwingine
Nasema saa hizo, sio saa hii.
Hiyo wakati ilikuwa pesa nzuri.
Hiyo kitu ikifanyika.
Ilikuwa pesa nzuri.
Oh.
Ilikuwa pesa ambayo ukiwa kwa mfuko inaweza ikakulisha kwa miezi na miezi.
Oh.
Yeah.
So ukipata shows 4 kwa mwezi.
Ulikuwa umeshiba. Yeah.
Na ndio maana wasanii waliingizanga kiburi hizo time zenu.
Hapana. Hakuna wako kuingiza.
By the way.
Hakuna.
Hapana, nikuulize tu swali. Time yenu unajua mlikuwa mnaimba music to praise God.
Yes. Yes.
But sasa nowadays tunaimba music sio sasa ku praise God. We praise ourselves, people and the things around us, and also tunaimba because of money. What went wrong kwa gospel?
Do you know what? Do you know what? Kila kitu inabadilika.
Yeah.
Na tukubaliane, and it is good. Yule mtu ambaye hawezi badilika ni Yesu peke yake.
Okay.
Ndio maana Biblia inasema yeye ni jana, leo na hata milele. Lakini vitu vinaweza vikabadilika.
Yeah.
Ndio maana leo hii unaweza ukashangaa, mbona fulani nilikuwa ninamuona hivi, mbona amebadilika? Elewa ya kwamba dunia imekuja, dunia iko na mtindo fulani ya kubadilika. Zamani kulikuwa na bell bottom, wewe hukuziona hiyo, lakini ulizisikia. Na maybe uliziona.
Mwaka gani huo?
Wewe uliziona.
Mwaka gani huo?
Zamani, 80 huko.
Mwaka gani? 80 na?
80, 82 walikuwa wanavaa hizo ma bell bottom mpaka 70 something. Walikuwa hizo longi.
80 na kitu nilikuwa nimezaliwa.
Ulikuwa Oh. Lakini hukukuwa unajua ni inaitwa.
Labda sikuwa najua.
Oh, lakini ulikuwepo.
But kutoka 84 nilikuwa.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kumbe hata wewe umekula chumvi. Sasa pale kulikuwa na mitindo ilikuwa imetokea bell bottom. Na aliyekuja na bell bottom tunaambiwa kwamba alikuwa mgonjwa mguu, ilikuwa inavimba. Sasa akaamua ashonewe longi ambao kwa mguu ni kubwa, ni large, ili anapotoa isimuumize. Sasa ikaingia kwenye mitindo. Na ilipoingia kila mtu akapenda hiyo.
Hata sasa ndio wameanza kuvaa siku hizi.
So unataka kuniambia kwamba kile kilienda kinarudi. What goes
Hivyo ndio maisha iko. Uone siku hizi kwanza saa hizi ni kubwa kuliko hata za zamani. Niliona mwingine amevaa hizo. Sasa uko like kama moja ni hii, ingine ni hii. So zinagongana.
Akitembea zinagongana.
Sasa vitu za kitambo kama huja notice, zile vitu ambazo Wala watu hawakuona zile vitu za kitambo. Sasa hizo ndio fashion zimerudi.
Zimerudi sasa.
Sasa hata sandak na nini zitarudi.
Sandak zile zilikuwa zinatuchoma sana.
Zitarudi maana ni fashion.
Lakini unajua zimerudi kivingine.
Kumbuka hizi nguo za kufungiwa hapa. Sasa ndio zinarudi.
Third floor suspender.
Bas. Sasa nimeona msanii mwingine juzi. Hata majinsi.
Basi hata katululu, unaona hata katululu simu.
Hizo ndio haziwezi rudi.
Kuna mzee mwingine anasema hawezi
Sasa
hawezi akatupa. Maana ninashika network kila mahali.
katululu ndio huwezi rudi. Maana watoto wa siku hizi wanataka digital.
O digital wanataka kuona tap tap tap.
Tap tap. Lakini nguo zitarudi.
Nguo zitarudi.
Zisharudi. Hata nimeona wasanii wengine wawili juzi.
Hata mimi niliona Tanzania, hata mimi Tanzania niliona.
Nimewaona leo. Nimewaona leo wamevaa jeans huku. So unashindwa zile fitting zilisha. Shati wanapenda zile kubwa kubwa, hawapendi fitting.
Fitting hakuna. Nataka zile kubwa zinalala huku kubwa kubwa.
Wanapenda zile zinalala huku So vitu za kitambo wala hawakuziona. Sasa ndio wanavaa kama fashion.
Okay. Sasa unaona wakati wetu tulikuwa tunaimba nyimbo tukiangalia msalabani.
Oh.
Kwa sababu ulikuwa unaimba unaambiwa wewe imbia Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu naimbia.
Wewe unamsifu Mungu. Sifu Mungu. Mungu ndiye atakulipa.
Oh.
Lakini siku hizi unajua si Mungu anakulipa. Wanasema wewe piga show, piga show.
Piga mziki zako safi, utatafutwa.
Wewe piga safi, utatafutwa.
Na ni ukweli?
Siamini kwa sababu unaweza kutafutwa na kesho pia wakuache. Watakutumia wakuache. Lakini ya Mungu utatafutwa siku zote.
So mziki zenu mkiimba nyie mko mnaangalia material things. Mlikuwa mnasifu Mungu.
Tulikuwa tunasifu Mungu, Mungu huyo.
Akulipe.
Unajua anasema ukimsifu yeye, yeye atavuta wengi. Ukimsifu tu anavuta wengi.
Ndio.
Na anapovuta wengi, elewa anakuvutia wengine watakuja kukusaidia. Lakini sasa siku hizi unapata mtu ametoa ngoma moja. Si tulikuwa natoa 10 na album.
Album.
Umeimba.
Hakuna mwenye anakunotice. Mungu asaidie watu wake.
Umeimba. Ukifika wimbo ya 4 unaimba na unajua ni dakika ngapi?
7, 8.
8, 10. Siku hizi na hata media walikuwa naweka hiyo wimbo inaisha. Inachezwa kwa radio mpaka inaisha. TV mpaka inaisha. Siku hizi hata watu wa media Dakika 3, dakika 3 utasema nini kwa Mungu?
Wanataka dakika 2. Mbili itahit sana. 2, unaona 2?
Dakika 2.
Wanajua hizo ndio wimbo. Short and sweet.
Sasa unaona ndio maana zile vitu mnapata sweet haraka na zinapotea haraka.
Wanasema bora chorus ni kali.
Oh, chorus ni kali.
Bora tu chorus ni kali.
So kutuma tu nini chorus ikiwa kali, hii ingine.
Hii ingine unajua wanafanyanga hivi nini? Sasa niwaandike leo. Chorus ni kali. Andika tu line ya kwanza, imba urudie. Line ya pili, imba urudie. Alafu imba ka bridge. You are done.
Umemaliza na wimbo.
Sio line ya kwanza tu, Mungu nisaidie.
Umesaidia wengi.
wewe ni mwema.
Kwisha.
Mungu nisaidie, wewe ni mwema.
Nisaidie, wewe ni mwema. Hivyo.
Umekuwa wangu, hujawahi niacha.
Acha.
Umekuwa wangu, hujawahi niacha.
Hiyo ni hit.
Unakuja unaimba kitu hapo, unaenda chorus. Hivyo tu.
Yes, sorry.
Yaani wanasema binadamu hataki kusumbuliwa masikio.
That's why pia unapoweka upload, hata naona kwenye pia YouTube wanapenda vitu fupi fupi.
Hawataki vitu za kusumbua.
I think watu wataki
Mambo mengi. Wamechoka.
watu wamechoka. Na ndio maana tunakufa haraka.
Watu wanasema wana mambo mengi.
Unajua mambo mengi, wana mambo mengi. Ndio maana waimbi
Watu wanasema yani time ndio hawana, mambo ni mengi.
time.
Mambo ni mengi, time ndio hakuna.
Oh, time ndio hakuna.
Yaani watu binadamu.
Basi unajua ni vile hata unapoangalia tuko December.
Wewe ukisema tulie, si tuna have fun. Show yetu ni to have fun na ulearn. Wewe ukitaka tulie, wewe ende tafuta za kulia.
Ah, tulii.
Nikuulize swali.
Yes sir.
Wasanii wa kitambo na wa siku hizi. Vile tu umesema mlikuwa mnaimbia Mungu. What went wrong? Kwa gospel kuna kitu ingine ambaye ina happen hatuelewi. Kwa sababu ni kama nyinyi wote hampendani, mnachukiana, mnapigana vita, mnauana. What is happening?
Unajua
ukiambia mtu wasanii wa gospel wanaulizanga bado kuna hao watu.
Bado.
Wanaulizanga bado kuna gospel.
Oh, wanaona hakuna.
Wewe unasikiza nyimbo gani?
Bado tuko. Na bado wako wale wanamsifu Mungu.
Tuambie.
Sasa
kwa nini gospel iliisha? Kwa sababu Daddy Owen walienda, Rufftone wakaenda, Esther Wahome hawako, Jemimah hawako.
Wako ile tu wako wamekubali kuilinda imani. Ndio maana unajua pia tukubaliane ya kwamba kuna
time and season.
Timing, time and season. Naelewa tena adui wa mwimbaji ni mwimbaji. Adui wa mhubiri ni mhubiri.
Okay.
Adui wa mtu wa kupika mandazi ni yule mwingine anapikanga mandazi pale. So adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yesu akasema hivyo. Sasa kama adui ya mtu wa nyumbani mwake, basi ina maana ya kwamba hapa kama mwimbaji wa gospel lazima atapiga mwimbaji wa gospel. Shetani lazima atafutane hapo. Ndio maana unasikia mwingine, fulani, wachana naye. Yule aliisha. Hakuna mtu huwa anaisha. Ni muda. Muda wa kutumika kwako ikifika. Mungu pia ni Mungu wa season. Ili na pia na wewe usiwe na maringo sana. Usiabudiwe.
Umesema Mungu ni Mungu wa season.
Yes.
Kwa hiyo kumaanisha kuna Mungu time yako na kuna time hayuko.
Bible inasema tutafute Mungu maandama anapatikana. Tutafute wakati anaweza patikana. Ina maana kwamba ukiwa na nguvu ndio tafuta Mungu utampata. Leo hii baba aliye na miaka 90 umwambie apige magoti aombe atafute Mungu. Siye Mungu amengoja tu alale. Huyu atapata Mungu kweli? Hapana. Lakini mimi na wewe tunaweza tukapiga magoti bado tuko na nguvu.
Mbona yeye asipate Mungu?
Kwa sababu tayari Mungu wakati huo sasa Mungu anataka kumlaza. Kuna wakati uko na nguvu ya kukimbia. Na kuna wakati hautakuwa na nguvu ya kukimbia.
Yeah.
Sasa kimbizana hata tunapoongea juu ya waimbaji pia Gen Z wanaanguka nayo.
Anguka nayo.
Unaona mpaka ukete kichwa hivi. Mpaka ufanye hivi. Sasa mimi ukiniambia nifanye hivi kwa madhabahu watu watashangaa ndio nachinja ama ndio nini?
Ati ndio na pasi naye ni kali.
Sasa
Unajua siku hizi kwanza anafanyanga hivi.
Oh, sasa kupanda juu.
Siku hizi ni hivi.
Ni kukata.
Siku hizi unakatwa huko.
Sasa elewa uovu imeongezeka.
Yes.
Ile shetani alikuwa anafanya kazi wakati wetu. Wale mapepo ni kama wame upgrade sasa.
Sio kama kitambo.
Sio kama kitambo. Kwa sababu wewe unaona vile vijana pia wanafanya. Vijana waogopi. Hawaogopi kifo. Zamani unakumbuka tulipokuwa tunasikia bunduki imepigwa, watu wanakimbia, wanatoroka.
By the way.
Na wanajificha. Hata gari tu ulipokuwa unasikia inaguruma
Tu.
Watu wote wametoroka, wameingia Unaangalia kwa miti.
Unapanda kwa miti kuiangalia.
So lakini siku hizi unapata mtoto mdogo analilia gari. Kama kuna mtoto mwingine jana amelilia gari, anataka kuingia kwa gari. Na ni kadogo hata akajui hata kuongea.
Hata akajui hiyo ni nini.
Ajui hata ni nini.
But anajua ni gari.
Lakini anajua ni gari.
Nataka kuingilia.
Tuende.
Twende. So unapata ya kwamba zamani ile yetu ilikuwa na shetani yetu hakuwa anatupeleka mbio sana.
Ndio shetani wenu. Kwa hivyo hiyo time ulikuwa na shetani wenu.
Unajua, acha nikwambie. Ati shetani wetu. Kuna shetani anayetembea kwa kila season.
Oh.
Kuna season hii. Season hii ndio unapata watu vijana wanaoana.
Oh.
Sasa hiyo ni shetani.
Oh.
Ya kwamba kijana anaweza kumwambia mwenzake, wewe ni kipenzi changu. Na wakasema Yes, I do.
Yes, I do.
Sasa unaona hii shetani ya saa hii hatukuwa nayo.
Imekuja sasa hivi.
Unajua hii shetani ni kama ameenda aka upgrade, aka graduate. Na akasema wacha nikuje sasa, nataka vijana waoane. Na inaingia mpaka kwa serikali. Na wanakubali.
Wow.
Ambao kwa Mungu zamani hakukuwa na hicho. Hatukuona zamani kijana kama anafunga trouser chini. Mwanaita nini? Muharo.
Sagging.
Sagging. Una sag mpaka nguo ya ndani inaonekana. Hakukukua. Na hata wakati huo ingeonekana unaingia kwa mkutano. Na ungeitwa tena kuimba.
Wanaona huyo.
Wanasema huyu ako na tabia mbaya. Haiwezekani huyu mtu apande kwa madhabahu. Lakini leo hii unapata hata mtu ameingia kwa madhabahu, nguo ya ndani inaonekana. Akiinama tu, hata saa zingine hajainama, ye mwenyewe ndiye ameacha ionekane. Na saa zingine ni chafu. Hiyo shetani nakwambia, hii shetani ya sasa hii ni mchafu sana.
Wanaona ni design.
Wanaona ni design.
Ni swag.
Ni swag, hakuna swag.
Leo umenipa.
Hakuna swag kabisa, mtumishi wa Mungu. Yaani hakuna.
Unaongeanga hivyo ama unakuanga hivyo ama ni leo tu?
Nakuanga hivyo, mtumishi wa Mungu. Yaani shetani ya sasa hii ame upgrade kabisa.
Yes.
Wewe inakuaje? Zamani tulikuwa tunaambiwa kule nyumbani.
Yes.
Uruhusiwi kutembea na Msichana.
msichana.
Tena ukionekana utachapwa na babako na utachapwa na mtu yoyote kijiji.
Amefanya nini makosa kuja hapa?
Saa hii unapata mtoto, mwalimu anataka kufundisha mtoto atoe ujinga, amechapa mtoto kidogo, baba anaenda kumshtaki. Si basi akae na ujinga. Si nakwambia kwamba sasa saa hii shetani ya saa hii ni mjinga. Na pia ame-upgrade ujinga wake.
Okay.
Kwa sababu mtu anataka kutoa ujinga kwa mtoto, alafu tena unamshtaki. Nakumbuka tulipigwa viboko mingi sana. Tulipigwa sana. Na hata vijiji, kijiji yote. Wakipata uko na makosa, unachapwa na kijiji yote. Na unaambiwa usirudie. Na hata wewe hautawahi rudia kwa sababu hata ukiona sema mimi niliambiwa nisitembee. So wakati wetu na wakati huu kuna vitu vimebadilika.
Okay.
Na hata kama watu walikuwa wanafanya kwa siri.
Sio wazi wazi.
Sio wazi, sasa hii inafanywa wazi. Unaona tu hata wewe unashangaa hii kitu wanafanya hapo yaani siku hizi iko wazi.
Siku hizi ni kawaida.
Ni kawaida.
Hakuna tabia ya mama na baba siku hizi.
Wapi? Sasa hii hakuna. Tena mami mimi naenda. Unaenda wapi?
Kwanza analeta ka boyfriend hapo. My boyfriend.
My boyfriend. Shetani ashindwe.
Nashindwa kabisa.
Kwa jina la Yesu. Hiyo shetani aliyevaa kofia na gumboot atoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Aache wanadamu huru.
Tukimalizia.
Yes.
Watu wanasema now after hiyo scenario yote imehappen.
Yes.
Uliendelea kuwa msanii?
Bado mimi msanii.
Uliendelea kuwa mtumishi?
Bado mimi ni mtumishi.
Ama uliacha usanii ukaingia kwa utumishi?
Napiga zote. Maana unajua kilichozaliwa kwanza ni uimbaji.
Okay.
Sasa utumishi imekuja. Unajua hata muimbaji ni mtumishi. Kuna watumishi wanaimba lakini ni walimu.
Kuna wale wanaimba lakini wao ni manabii.
Okay.
Wanaimba wengine lakini wengine ni wachungaji. Kila mwimbaji unaposikia anaimba, umweke kwenye kategori fulani. Huyu ni mwinjilisti. Kuna mwimbaji anaimba za kuumiza. Shetani nitakusema kwa baba, nitakusema, dunga, dunga shindano, dunga, dunga shindano. Sasa unapata yule ni mwinjilisti. Anapiga juu, hataki kuonana na dhambi na shetani. Sasa utapata mwingine anakuja ni mchungaji. Lakini yeye ni pole pole.
Oh, yes. I worship you, Lord. Hana mambo.
Nimwabudu nani mimi? Unaona?
Na wewe naye ukakuja na kaburi.
Sasa hii, unajua ile ilikuwa ya kuwapiga, kuwaambia kwamba wewe. Hata hiyo kitu ilikuwa nataka kunimeza. Na unajua leo nilikuwa nafikiria nitunge wimbo. Inasema dunia.
Ama tufanye collab. Unajua mimi ni msanii?
Mimi najua wewe ni msanii mkubwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua wewe ni mkubwa, wewe msanii mkubwa.
Wewe unanienjoy.
Vile umepiga tu hapa nikajua huyu ni msanii mkubwa sana.
Hakuna. Ah, wewe acha sasa mambo yako.
Wewe ni msanii. Sasa ulishaniambianga ulikuwa wewe ni msanii. Sasa nilikuwa najaribu nione kama naweza kupiga wimbo inasema mbona dunia inabaki wazi.
Chapa hiyo.
Mbona inabaki wazi? Alafu nasema dunia inabaki uchi. Maana kila mtu anaenda.
Oh.
Hizi mjengo tutawachia nani?
Maja.
Maana watu wanaenda.
Hizi viti mzuri.
Ati hii kiti sitawahi kalia. Hapana, wewe nitakukalia bado.
Kuna time tutaziacha.
Kuna time tutaziacha.
Twende.
So kule ndio Kwetu.
na sasa kule ndio kwetu, si hapa. Hapa si ni wapita njia.
Si tunapita hatukai. Unajua kuna umri ikifika, ikianza kubisha, ukishapiga 80.
Jiandae tu.
Sasa wewe unaanza kutuambia. Si unaona Raila juzi amepiga. Akamwambia hata kama mlinipenda. Ebu angalia zile vitu alipelekewa. Alipelekewa. Angekuwa hai angepelekewa?
Hapana.
So ina maana hao watu wanatakanga tukufe. Hatufi, tutaishi, tutatangaza wema wa Bwana kwa jina la Yesu.
The Bible says, trust in the Lord, delight yourself in the Lord, trust in the Lord, and he will give you, or he will do according to your heart desire.
Heart Desire.
Me, my heart desire ni 150 years.
Baba, wacha nikae vizuri.
Nikiwa strong.
Nani? Ngapi?
150. Kwani watu wa kitambo walikuwa wanaishi miaka nyingi aje?
Baba, Biblia imesema hivi, Bible imesema hivi ya kwamba siku za mwanadamu ilipunguzwa. Saa hii ni miaka, ukishafika 80, 80 ndio mwaka umepewa. Yaani ina maana wale wanakufanga wakiwa 20, 30, 40 hawastahili kukufa.
Lakini kuna mzee juzi amekuwa huko Narok.
Sijakataa.
Akipiga kura na 105.
Hata 100. Sijakataa.
Na ako strong.
Nimesema tu ya kwamba miaka 80 ndio Mungu ametupatia. Kila mtu anafaa kuishi hiyo miaka. Mara umeumwa na umbwa, nini, nyoka umekufa, hizo ni mashetani. Mara umegonjeka kidogo na umekufa, ya hapana. Kila mtu anafaa kuishi miaka 80. Hiyo kila mtu amepewa guarantee. Lakini sasa kuna kuongezewa.
Bas.
Ndio sijui utaongezewa, lakini wewe umeongezewa sana.
Mimi sasa unajua Desire yangu 70 ingine.
Ngapi? Utakuwa unatolewa nje.
Hapana, hakuna, kama kuna mwenye ako na 105 Narok amepiga kura juzi na anaongea Kiswahili. 105.
Mtu wa Mungu.
105.
Unajua, Wacha nikubaliane na wewe kwa sababu kulingana na haja za anasema nitakupatia kulingana na haja za moyo wako.
105. Mungu
Wewe utakaa miaka 150. Mungu akutende mema.
Amen.
Na Mungu ajibu maombi yako.
Amen.
Lakini usiwe mzigo kwa watu.
Sitaki niwe mzigo. Nataka nikule githeri hiyo time.
Ya githeri. Wewe tutakutana, tutaonana. Sasa hebu angalia ukiwa miaka 150 na kijana yako ako na 100.
Ako na 100. Unaenda tu pia yeye amekufuata.
Hiyo kweli ni hesabu kali. Wacha nikubaliana na wewe kwa sababu Mungu ni Mungu wa amani.
Okay, ni maombi yangu. Aniweke nikiwa mzima, afya. Unajua afya na uzima na amani kitu ya muhimu.
Kweli.
Akisha nipa hiyo afya na uzima na amani.
Afya. Yes.
Kufika 150 sio kitu. Maana kama una uzima, una magonjwa, una nini, utafika. Na utafika tu ukiwa 140 unaanza kuambia watu bye bye. 150 unaenda zako.
Lakini sasa unapoambia watu bye bye na wanakuona bado huko. Ndio maana unasikia mtu analala na siamke.
Lakini unajua cha muhimu, niende nikiwa nimemjua Yesu.
Amina.
Basi.
Sasa ndio ile wimbo
Maana hapo unajua hapa sio kwetu.
Hapa si kwetu.
Cause hii mchwa itakula tu.
Kwanza hiyo kitu inaniumiza sana.
Unakula chakula ukitengenezea mchwa.
Yaani mimi nakulanga na hii mwili natengenezea mchwa.
Yes. Yaani kila ambacho Mungu anataka ni ile. Unajua Mungu Unajua ile soul ndio Mungu mwenyewe.
ni ile roho. Kweli.
Itaenda.
Ina maana mwili ni nyumba ya roho, ya soul. Hii imebeba tu.
Hii imebeba tu.
Hii ni cartoon, ni skeleton.
Unasikia, our body is the temple of the
Yes, that, oh yeah. Yeah.
So kumaanisha hizi Mungu anaitumia tu, lakini sasa kusema ukweli utabaki.
Utaacha ile nyumba yako ile umejenga.
Nitaacha, lakini sio yangu hata. Yangu inafaa nijenge mbinguni.
Asante.
Kwa sababu naijenga aje? Nimfurahishe Mungu nikiwapa nifanye wema. Ndio ile siku akija.
Amen.
Niwe one of them ambao watarithi.
Amen.
Maana kule hakuna kukula.
Hey.
Hakuna kufanya kazi.
Hakuna kufanya kazi.
Hakuna tu imefika saa 7 nitakula nini?
Ni kuimba tu.
Ni kuimba, na ukitaka kuimba ama ukae.
Lakini unajua hakuna kukaa. Ni kuimba.
Lakini unajua sio lazima. Na alafu hata kama utaimba utachoka.
Hauchoki maana
Unajua huko sasa unachoka kwa sini mwili.
Ni kweli.
Sasa imagine wewe tu wewe ni roho tu.
Unaimba. Natamani siku hiyo nikiona vile watu watakuwa naimba.
So kile ninachojua ni kuwa Mungu anatupenda sana.
Tena sana.
Ni sisi tukae vile anataka.
Kweli.
Na tumngojee.
Amen.
Na ile siku atakuja, twende naye kwetu.
Amen.
Maana hapa duniani sisi wote Sijui kama umenotice hapa duniani.
ni wasafiri.
Yes, tuko na baba zetu na mama zetu. But mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote tutakuwa one class.
Bible inasema kule hakuna sisi kwani bibi harusi.
Hakuna eti ule ni ndugu yangu.
Spirit haijui hiyo.
Utapata Raila akiwa hapo. Hata sema hao ni wafuasi wangu.
Si ndio? Hakuna. Hakuna hiyo.
Jomo Kenyatta atakuwa hapo.
Ako pale.
Eti sasa harambee, So cha muhimu, give your life to Christ.
Hapana, hakuna harambee hapo. Amen.
Genuinely.
Amen.
Si ile ya kona kona.
Amen.
Kitu ambayo inatuharibu sisi binadamu ni kuwa tunapiga kona kona. Na wacha nikwambie, mi wacha niongee this one for free but before, ndio uendelee.
Yes.
Mbinguni kutaendwa na watu ndio. But kuna kazi.
Si rahisi.
Mbinguni hakuendi na wavivu.
Wavivu, Bible inasema waoga. Unajua inaanza na waoga. Sasa kama kuna mtu muoga aendi.
Aendi.
Walevi hawaendi.
Na akikufa mwisho akiconfess.
Waongo. Kama anaenda.
Cha muhimu umeconfess. So usingoje ifike hiyo siku.
Sasa unajua mimi na wewe tuliokoka mapema.
Confess daily.
Na ndio mzuri.
Na ndio mzuri. Maana inatusaidia tunakaa kwa njia za Mwenyezi Mungu.
Maana tutakuwa tumekaa. Ni kweli.
Maana we confess daily.
Yes.
So we confess daily. Also we desire to have Christ daily.
Amen, amen, amen.
Unaona?
Amen.
Na hiyo ni kitu kizuri sana.
Amen.
Kwa sababu ukingoja eti siku ya mwisho uende ukakufa kwa unakunywa hiyo pombe.
Huwezi jua, na ujue. Ni kweli.
Na usahau kuconfess.
Na usahau.
Ni hivyo.
Ama gari ikakuja kukupiga tu pa na hata hujanini.
Mimi naonanga afadhali tu kwenda ndani ya Yesu.
Wacha tukae ndani ya Yesu.
Kama utalala ukiwa ndani ya Yesu,
Utukufu kwa Mungu.
Better for you.
Sasa Wacha nimalizia.
Malizia short quick.
Sasa hakuna mwimbaji hawezi akashuka.
Okay.
Hakuna mwimbaji hawezi akashuka. Hata kama akwaje. Na ndio maana unapata na wengine waimbaji wameumizwa sana. Wengine wametafutiwa maskando.
Na wanaowatafutia skando ni waimbaji wengine tu wenzao.
But ni ukweli hao wasanii wanaleta scandal. Kwanza hawa Mungu ni washarati, ni ukweli uongo? Sema tu ukweli ama uongo, acha kuwatetea.
Unajua nini?
Uko kwa madhabahu.
Unajua sawa, niko kwa madhabahu. Lakini unajua mtoto wa nyoka ni nyoka.
Okay.
Mtoto wa punda ni punda. Hawezi kuwa kunguru. Sawa? Pia inalingana jinsi umelelewa na vile umebebwa. Kwa sababu kama wewe ni mwalimu, utatamani sana mtoto wako siku moja hata yeye awe mwalimu.
Kama wangu natamani siku moja achukue mili.
Atachukua. Unajua wewe sasa hii imeshaingia yako imeshaingia kwa damu. Sasa yeye atachukua tu. Atapata baba alishatengeneza. So hakuna mwimbaji hawezi akashuka.
Yeah.
Na kama kuna kitu shetani hapendi ni uimbaji.
Okay.
Kwa sababu tayari yeye ndiye alikuwa mwimbaji wa kwanza. Mpaka elewa Bible nasema alikuwa anatembeanga kwa makaa ya moto. Yani
Yeah.
anaitwa Lucifer. Sasa shetani hapendi mwimbaji awe juu. Afadhali ukiwa juu na unasema Mungu, Mungu, Mungu akushushe. Na anaweza akatumia scenario yoyote ama anaweza kutumia njia yoyote ili akushushe. Kile naweza kumwambia mwimbaji ambao pia ameshapitia eneo nimepitia. Tutiane moyo.
Bas. Tusiharibiane.
Tusiharibiane, tutiane moyo. Inawezekana uliniona nimefeli, sawa? Lakini usitumie hiyo kunipiga. Kuja uniambia kwamba ndugu yangu, dadangu, safari bado, tunaenda mbali.
Yes.
Jitie moyo. Si uliona dada yetu juzi amezikwa vizuri sana. Hukuona kwa maana alikuwa anaimba nyimbo nzuri.
Mgani yule?
Yule dada yetu huyu wa kwetu. Wapi?
Oh yeah, Betty, yeah, Betty, yeah. Yeah.
Alikuwa mzuri. Jambo la mwisho naweza nikasema ni ya kwamba kwenye safari ya uimbaji kuna milima na mabonde.
Yes.
Na kwenye safari ya utumishi kuna mlima na mabonde. Na ukikutana na mlima, elewa ya kwamba kule nyuma ukishapita mlima, kule nyuma itakuwa ni kumbukumbu.
Yeah.
Ya kwamba niliona mlima lakini nilipita.
Yes.
Sasa hakuna mtu atakaa kwenye mlima siku zote.
Yes.
Ndio maana kuna mlima na kuna kushuka. Unapopanda, panda na watu. Unaposhuka, wale watu ulipanda na wao watakuwa ngazi yako ya kuteremka.
Yeah.
Na hutaumia ukishuka.
Wow.
So hiyo ndio naweza nikasema.
Wow. Atakuwa anakuja na ulikuwa umesema you want to talk about blood and covenant.
Yes.
Na kufunga watu.
Yes.
So I think hiyo ndio show tutakuwa tunakuja nayo Next year.
next year. Yeah. Next time, next time.
Okay.
Yeah.
So about blood.
Yeah, blood.
Kuna, unajua life ni spiritual.
Yeah, life spiritual.
So about blood ina mambo mengi. Kuna covenant, wapenzi.
Yes.
Na umesema pia familia inaweza fungwa through blood.
Yeah, blood, yeah.
So atakuwa anakuja na hiyo show very soon.
Yeah.
Na utakuwa unaipata kama umelike, umeshare, umecomment, make sure unamfollow. YouTube yako unaitwa nani?
YouTube, Pastor Vincent Senior.
Na TikTok, hauko Facebook, TikTok?
Oh, niko Facebook, TikTok ni Vincent Senior, Facebook Vincent Senior, YouTube Pastor Vincent Senior.
Okay. Wow, itakuwa fit sana.
Yes.
Na maybe kama mtu anataka kukupata, atakupata.
Ukana unaweza kunitafuta, unaweza kunipata kwa 07 23 577 481.
Yes. Yes.
Narudia tena 0723 577 481. Yes.
Wow. Sawa sawa. Thank you so much, sir.
Thank you, Baba.
God bless you sana.
God bless you too.
Also, I want to say thank you so much for always tuning in. Tumekuwa na Pastor Vincent ambaye ndiye aliimba Kaburi ni Tajiri. It is true. Imagine kila kitu, hata wanyama wote huko ndani. Hata kama sio huko ndani, juu ya mchanga hapo. So thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video. Interview ni sana. Make sure you subscribe, you like, you comment. Ni sana. Bye bye. See you.